Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Walaqad akaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas usikum wa iyaya bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nachukua fursa hii ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na hata kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo wakati nakuja, mmoja kati ya rafiki zangu alinieleza anaenda kutoa khutba ya umauti leo, na akaniambia hebu nijazie nyama nyama kidogo, nami nikampa baadhi ya mudhakarati ya maudhui ya umauti. Basi akaniambia, umekuwa fasaha zaidi yangu, kwa nini khutba ya leo na wewe usiende kuzungumzia umauti? Na hasatan leo kuna msiba ya mmoja wa wanawachuoni, nami niliona ndio pahala pake, lakini kwa sababu mambo huenda kwa kupangwa, wala dina liman la ahda la, hana dini yasiotekeleza promise. Tokea jana nishamwambia Sheikh Suleiman takuja kuzungumzia ndoa leo, na unwani ya hutuba yake inasema raha ya ndoa umpate mume rafiki au mke rafiki. Kuna mume tu, lakini kuna mume rafiki. Ingekuwa sio ahadi ile, basi leo tungezungumzia umauti na ingekuwa ni muwafaka na jambo la leo. Lakini khutaba wote leo watakaozungumzia umauti inshallah watakuwa wametuwakilisha. Na mimbari hii binafsi kwa mimi sikuzungumzia jambo hili ambalo ni muhimu sana. One day yes, inshallah tutakuja kuileta maudhui ya umauti, na umauti tutaueleza pamoja, tuone na umauti wa Mtume Muhammad. Na imani ni wengi tutalia kwa sababu tunampenda. Akitajwa mtu unayempenda, ukikumbushwa kuondoka kwake, unafunguliwa mlango mpana sana. Lakini pia hata kuzungumzia leo mahusiano au mapenzi ni ndugu yake kifo, kwa sababu umauti na mapenzi ni vitu ambavyo haviepukiki. Mahusiano ndo maisha, hayaepukiki. Moja kwa moja tufungue kutokana na muda wetu. Ma huwa nikah?
Ndoa ni nini? Suala hili kila alokaa hapa ambaye ameoa hivi karibuni, ambaye ameoa zamani, wazee wetu na washajukuu na wengine wana wajukuu, wana vitukuu, wana vilembwe, wana vilembwekize, unatotoa tu, masha Allah, tabaraka rahman. Sasa tueleze mzee wa miaka 70 leo, nini ndoa? Na ambao hawajaoa wana mpango huo, kama si mwaka ujao basi ufuatao nitaoa. Ushaijua ndoa? Na kina mama walioolewa huko, mmeolewa ndoa mmeijua? Siku zote kitu ambacho hukijui ni sawa na usiku wa giza. Na kama ulioa bila kujua tafasiri ndoa, bila shaka katika watu waliokurupuka miongoni mwao wewe. Ni kweli watu wanafanya bajeti kubwa, bajeti ya bwana harusi, bibi harusi, michango. Naambia ndoa hii imesimama milioni 10 mpaka hata milioni 100, lakini hakuna hata bajeti ya 100,000 ya semina ya ndoa. Na ndoa ndio Uislamu mabwana, ndoa ndo mpango mzima. Mkutanabahishe, ndoa ilikuwepo duniani kabla ya msikiti. Ndoa ni ibada pekee imeanzia mbinguni. Ndoa ni jambo kubwa sana. Tunaona wivu wenzetu wa imani upande wa pili, Christian, wa Kristo, katika misimamo yao hawaamini kitu talaka, na wakioana hawaachani, kwa sababu wakifika kwa makasisi wao, kwanza uchumba wao unakuwa na distance, unakuwa na muda, lakini pia hawawezi kufungishwa ndoa yao wenyewe, wanaiti takubariki ndoa yao mpaka waingie katika kulia, waingizwe kwenye vitivo na semina na elimu za ndoa. Watasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, mpaka watapewa shahada. Kisha mume akishapata shahada ya mafunzo ya ndoa na mke akipata shahada ya mafunzo ya ndoa, ndio hupeleka kwa kiongozi wao, kwa padiri wao, kisha na wao wanawatawalia ndoa yao wakiwa wameshiba elimu zao. Lakini njoo kwa sisi Waislamu, kam minan nas malayin, wangapi katika mamilionea ya watu anataka kuoa angalau amfuate Sheikh Suleimani au Sheikh Juma tu. Sheikh, mimi nitaka kuoa mwaka huu, naomba unipe muda, wakati gani nije kusoma ndoa ya Mtume Muhammad na mkewe au na wake zake. Wewe mwana wa chuoni ni warathatul anbiya, nyinyi ni warithi wa mitume. Walam yuwarithu dinaran wala dirhaman, hamjarithi dinar, hamjarithi pesa, warithu ilman, mmefuata mmerithi maarifa kutoka kwa Mtume Muhammad. Nifundishe nini ndoa, ili nikiingia ndani ya ndoa nisioneshe maigizo, nisiache historia. Hakuna hata mmoja anayechukua hatua hizo, ila kila mmoja sehemu hiyo anajua yeye shekhe ndo yeye, kisha anakuambia hata huyo shekhe umfuate, kwani yeye hana matatizo ya ndoa? Kwa hiyo lazima tuijue ndoa leo, na kila mmoja akiondoka leo ajiambie, ah, kumbe mimi nilikuwa mume tu, lakini kuanzia leo sasa mimi ni mume rafiki.
Ukisema kwa maneno ya Kiswahili ndoa, basi hiya ibaratun an nutqin bi arba ahrufin sawahiliya. Basi ukisema ndoa ni sentence iliyoshikamana na herufi nne. Herufi ya mwanzo N, herufi ya pili D, herufi ya tatu O, herufi ya mwisho A. Hiyo ndo ndoa. Na ninakufundisha kitu kimoja, kila ukiona neno limeundwa, si Kiarabu si Kiswahili, lina maana yake. Usiwe mtumwa wa kushika maneno tu bila kujua maana yake. Mapenzi yanaua mapenzi. Ushawahi kuchambua neno mapenzi ni nini? Lazima ujue vitu kama hivi, na vina maana kubwa sana. Tukianza na neno ndoa, herufi ya mwanzo ni N. Hiyo N ndo nikahu, ndo hiyo ndoa yenyewe. Sasa ndoa kama ndoa ina taratibu zake. Ndoa kama ndoa ina sunna. Ndoa kama ndoa ina wajibu. Ndoa kama ndoa ina fardhi, ina instruction, ina irshadat, ina hidayat, ina mwongozo. Na kila kitu katika ulimwengu ni sunna ya Allah, kakiwekea katalogi mwongozo. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati anamlingania Jazzaru Firaun, Firaun alimuuliza, faman rabbukuma ya Musa, Mungu wenu wewe na Haruna ni nani? Hebu niambie. Akasema Rabbuna alladhi, utaka kumjua Mungu wetu ni yule ambaye ameumba kila kitu akakitoa, thumma hada, kisha akakipa instruction yake, kisha akakipa mwongozo wake. Mwenyezi Mungu akamleta samaki akampa njia, atapata vipi mayai ndani ya maji, atatotoa vipi, kwa siku ngapi? Kamleta kuku. Kwa hiyo kila kitu kina mwongozo wake. Basi hata vitu vyetu vya jamadati, leo ukienda kununua chombo kama gari, basi wanakupa instruction yake. Utakuta kwenye kadi kuna katalogi. Ile katalogi inakuongoza, hii gari ukitembea kilomita fulani fanya service, ukitembea maili fulani fanya service, usipofanya service itakuwa kadha kadha kadha. Na kweli chombo kile usipozingatia mwongozo kitakufa kabla ya siku zake au kitakumaliza. Hiyo ni jamaadati tu. Sembuse ndoa. Ndoa ina miko, lakini leo hatuijui miko ya ndoa, ndio maana ndoa zinayumba. Sasa nipeni masikio yenu nikueleze nini ndoa. N, ndoa. Ndoa ikikosa miko, herufi ya pili inayofuatia ni herufi D. Herufi D maana yake dosari. Herufi D maana yake ni kuingia doa. Alama ya ndoa yako imeingia dosari. Mlioana wenyewe, mnapendana wenyewe, taraka zinaanza kutaka kutoka. Niache. Na ukiniacha leo, kesho mimi naolewa, nitakuacha tena, nitakupa talaka hata 100. Pelekea babu zako, bibi na hata majirani wasikose hizi talaka. Ukiona talaka yahtaz inatingishika ndani ya nyumba yako, ujue ndoa yako imeingia dosari. Alama ya dosari, kupigana. Hivi mnapendana kweli nyinyi? Hampumui, mangumi, vichwa. Alama ya dosari, hamsalimiani na mmelala kitanda kimoja. Alama ya dosari, hamzungumzi. Alama ya dosari ni kila siku wewe kusema Leo bibi kanchanganya kabisa kabisa, yani siko sawa. Hii ni alama ndoa yako imeingia mapungufu, na ikiingia mapungufu haijasalimika, inaendelea. Kuna herufi ya tatu, herufi mbaya hii inaitwa herufi O. Hii herufi O inakwambia do, oa mwingine. Haukuwa makini brother, kwa sababu yule ni mwanamke wa kijijini mshamba, na kama ni wa mjini akwambia, si ungeenda kijijini kwenu, hapa Dar es Salaam kuna mke hapa, oa. Ndio pale unatafuta utaka kuoa au utaka kuongeza mke wa pili. Jamani, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa, hata aya yenyewe ukiisoma tamtam ya kuongeza mke raha, sikufiche mtu. Lakini si raha eti unaongeza kwa sababu mke kakusumbua. Kwanza suna hiyo haipo. Umeongeza mke kwa sababu ana tabu, utachemsha sana, hujaijua ndoa wewe. Alokuambia unamkomesha mwanamke nani kuongeza mke? Kakwambia nani? Watu wanaongeza mke kwa mipango. Nikumegee siri, waweza ukampata mke mmoja akafiti nafasi ya wake wanne. Usimwone mtu aliyokuwa na mke mmoja si kidume. Waweza ukamkuta huyo mwanamke utafikiri ni hurul ain. Kuna watu wamepata na kuna watu pia wamepatikana, usiwasahau. Na utafungasha virago, ndugu yangu Muislamu. Ndoa hatari sana, inakuambia oa. Na hata upande wa mwanamke naye anaambia huyu ustadhi Mangungu huyu, olewa, olewa. Ndo pale utamsikia mwanamke, da, niache, nakwambia niache sasa hivi, mimi nitaka kuolewa. Ni kweli utamwacha, utakwenda kuoa sehemu nyingine, au yeye ataachwa atakwenda kuolewa sehemu nyingine. Ukienda kuoa sehemu nyingine, wallahi unaweza ukaingia sehemu mbaya zaidi kuliko mwanzo, au yeye akaingia sehemu mbaya zaidi kuliko mwanzo, ukajuta. Sasa herufi ya mwisho ni herufi A, ni herufi ya kuchoka kwamba sasa basi mimi tena kuoa mwiko, sioi mpaka nakufa. Mimi damu kazi zangu zinaenda vizuri, mimi sioi. Na kuna watu kwa sababu ya majanga yaliyowapata humwambii chochote kuhusu kuoa sasa hivi. Wetoa aya za Maka na Madina pia shekhe niache. Mimi sioi, kwani lazima? Utaoa wapi? Mimi nitakwenda kuoa peponi. Wako watu wao. Na kuna baadhi ya wanawake anasema wanaume wote, tena wanatumia maneno mabaya, mbwa wasame. Unajua wanasemaje? Wanaume wote mbwa. Shai kusikia maneno hayo? Mna mawalimu na mashehe, unasema maneno gani wewe? Umempata kijana mfujaji tu, hajakaa darasa la Mtume Muhammad, akaishiba ndoa, akakuonesha ulimwengu. Wewe ulikuwa katika dhiki ya maisha. Wewe, kuna baadhi ya wanawake kapitisha miaka 10, 11, 15, ile athari ya kutendwa katika ndoa haimtoki, na ukimwambia kuolewa machozi yanamdondoka. Lakini kuna wengine wameona athari ya baba na mama. Kuna kijana wa kiume kamuona jinsi gani baba yake kachakazwa na mama yake. Huyu mama kamletea mzee sukari, kamletea mzee pressure, mpaka kijana wa kiume anasema hawa wanawake hawana maana, mimi siwezi kuoa. Athari inatoka ndani ya nyumba. Ndio maana magomvi yenu msiwe mbele ya watoto basi. Lakini pia kuna mabinti wengine leo hawataki kuolewa, ameona muamala wa baba yake na mama yake, mama yake alivyomfanya baba yake alivyomfanya mama. Binti anasema hapana, ikiwa maisha yenyewe ndo haya, mimi siwezi kuolewa nikaenda kuteseka kama mamangu mzazi. Wanandoa wameshindwa kutambua wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na wallahi ni mama mmoja, na hata wanawake wote ni sampuli moja. Ukimtaka mwanamke awe mzuri, Atakuwa mzuri. Na ukimtaka mwanamke anyongorote apinde, hakuna anayepinda duniani kama mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vitu ambavyo ameviumba kisha akavisifu ni vitimbi vya mwanamke. Yaani Allah kamsifu mwanamke, na mwanamke ndo alomtingisha Mtume Muhammad. Mwanamke ndo alomtoa machozi Nabii Allah Ibrahim. Mwanamke ni mwanamke, msikie hivi hivi, inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Na mimi na wewe hapa sina wasiwasi wala sitaki ushahidi. Wako watu washadondoshwa na machozi na wanawake, na wengine wanaendelea kulia. Mwanamke si mchezo. Mwanamke anahitaji timing na mwanaume anahitaji timing. We mwanaume, ya reti ungeingia darasani ukasoma tabia za ulimi na meno tu, ndoa yako ingesimama. Angalia kiumbe ulimi. Ulimi ni mlaini, layinan min harir. Ulimi ni kiumbe laini na hata mfupa hauna ulimi. Na ulaini wake ulimi unaishi na meno makali. Meno ni jabbar. Sasa ulimi ulichokifanya, umesoma tabia za meno. Kwanza ulimi umejua mimi siwezi kuishi bila ya meno, lakini meno ni mkali. Ulimi ukisusa, mimi sitaki kuishi na meno. Ulimi unahitaji chakula laini, nyama. Ulimi utasagiwa na nani? Lazima na meno. Ulimi na meno ni mwanamke na mwanaume. Mimi na wewe hatuwezi kuishi bila ya mwanamke. Tena nikwambie, mafanikio makubwa ya mwanaume inategemea design ya mwanamke alompata. Hata kudestroy na kufeli wanaume wengi inategemea. Si maneno ya Othman Michael, wanawachuoni wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa. Haya maneno unapeleka wapi? Wanasema kila nyuma ya mtu mkubwa alotahawal, aloleta mabadiliko makubwa katika dunia hii, hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke. Wewe unayetaka maendeleo, nyuma yako kuna nani? Umembeba nani nyuma? Angalia mabadiliko ya ulimwengu ya hidaya ya Mtume Muhammad. Nyuma yake kulikuwa kuna nani? Sayyida Khadijatul Kubra. Bibi Khadija alikuwa nyuma. Hata siku ya kilele cha mafanikio, la ilaha illa Allah wahada sadaka wa'ada wa nasara abada wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahada. Hii ni celebrate, ni siku ya furaha. Tumekuja kukomboa mji wa Maka chini yetu sisi. Watu wanamuuliza Mtume, fa aina tanzil, tukushushie wapi? Asema insibuni khaymata amama Khadijatul Kubra, mimi leo nakaa makaburini, yani furaha yangu leo pale kwenye kaburi la Saida Khadija ndo niwekeni hema langu. Mtume wewe, kuna barnamano Quraishi, basi kuna bunge la Makuraishi, tukuwekee ndo nyumba yako, au tuchukue nyumba ya kafiri gani ukae wewe? Mtume asema sina pa kukaa. Pale alipolala wife Khadija, material wife, niwekeeni pale. Unamaanisha nini? Anamaanisha hivi, sikufika hapa leo mpaka kuwa president wa dunia, sapota ya mama huyu, sapota na sapota yake Mtume, ishu yake ni dini. Alishawahi kusema ma abadalani Allahu khairan minha, kama ni kheri Mungu kanipa huyu. Amanat bi yauma kafara bin nas, yeye ndo wa mwanzo kuniamini, watu walinikataa, akanipa sapota katika imani. Kwa hiyo ukitaka kuleta mabadiliko, mafanikio ya mwanaume yanategemea nyuma yake kuna mwanamke wa sampuli gani, na hata mafanikio ya mwanamke pia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupiga hatua bila wanawake. Mnataka kubisha? Haya, peponi kumekosekana nini? Peponi kila neema zipo, wala hatupingi, lakini Mwenyezi Mungu Alimuona Sayyidina Adam hajafikia kilele cha mafanikio, akamuona mutawahishan, mpweke, kazubaa, hata haoni raha za pepo. Mwenyezi Mungu akampelekea anisa wa jalisa wa sharikatul haya, akampelekea mwanamke mweupe mzuri. Hata naye akauliza, le khuliqti, hasa kwa nini umeumbwa na mimi ndio mwanadamu wa kwanza? Ambia litaskunu ilayya, uenjoy kwangu, upate mafanikio kwangu, upate usalama kwangu. Na walipendana kweli kweli, hawakuachana. Hivi hayo ndio mafanikio. Na mzee Adam alipata warithi, alipata watoto, lakini baada ya kushirikiana na huyu mke, kushirikiana naye mpaka leo, ingekuwa sio kumpata mwanamke Adam, mimi na wewe tusingekuwepo ulimwenguni jamani. Kwa hiyo sisi kuwepo ni miongoni mwa hatua ya mzee Adam. Angalia leo Uthman Michael anatoa hutuba katika mimbar, ufikiri babangu Adam angekuwepo asingefurahi? Kijana wake kafikaje hapo? Sapota ya mkewe. Kwa hiyo na wewe ili ufanikiwe, si kuzaa peke yake, unamzaa nani? Hao walozaa marais, walozaa wanawachuoni, ufikiri jambo kubwa, sapota ya mwanamke. Na kuongeza pia, ukimpata mama mwenye akili, pia utapata watoto wenye akili. Al-ummu madrasa. Kwa hiyo sasa ulimi na meno ni mke na mume. Ulimi ukasoma tabia za meno, meno ni makali. Sasa ulimi unasafiri mpaka kiti cha mzee meno, lakini meno yakitaka kushuka, ulimi haraka haraka unakimbia, unajiepusha na meno. Kugombana na mtu ni kutaka, lakini pamoja na kujiepusha, meno yana asili ya ukorofi, yani meno ni matata. Pamoja ulimi unakaa mbali na meno, siku moja moja bila kula chochote, meno yanaufuata ulimi, yanaugonga. Mtu anaweza akasema neno, ai, yala mshajing'ata, subhanallah, hata alikuwa hali. Huu ni ukorofi asili wa meno. Angalia akhlaqi ya ulimi. Ukija kugongwa na meno, hautii nia kulipiza kisasi. Kwanza unasema simuwezi huyu, bali unazidi kukaa mbali, unazidi kusamehe, maisha yanakatika, wakilea watoto, wakizaa watoto. Maana yake ulimi ndo baba, lakini meno ndo mwanamke. Mwanamke ana siku zake, ina maana siku nyingine si zake. Mwanamke hayuko normal, ndio maana hajafanywa kiongozi. Mwanamke hatumpi uongozi automatical. Akiwa katika siku zake ana matatizo yanayomfuata. Ni kipindi ambacho anaelewa vitu vibaya. Unaweza ukamweleza jambo katika mazingira ya kufurahi likamchefua sana, miaka 10 halimtoki. Wewe uliniambia vile, mimi nilikutania, tulikuwa nataka tucheke. Utani gani huo? Ndio umeniambia nini? Wewe usikasirike. Ukimwona mkeo ameingia duty, ukimwona mkeo ameingia period, tengeneza ulimi wako, usivurumishe maneno, chagua maneno, mpango wa akili yako, taltaqit baadhi alkalimati, uchambue baadhi ya maneno kumpelekea mwenzio hayuko sawa, na akilihifadhi neno huwa hasahau. Haya maumbile ya mke mmefahamiana naye kabla hujamuoa, siku zake zitakuwa 3, siku zake zitakuwa 6, siku zake zitakuwa 9, mwingine 15. Ukimwona tu yupo katika yale mambo yake, huyu hayuko sawa. Akili inaruzi, anaelewa vitu kinyume nyume. Sasa kipindi hichi wewe usiwe na gubu basi, hamtoelewana. Hana nguvu mwanamke, mwanamke hana nguvu. Ukimtolea ukali yeye anakuwa mkali zaidi. Kwanza huwezi kumshinda kusema, waweza ukawa na hasira. Eti mtu mmoja alikuwa askari mwanajeshi, mke wake kamuudhi, kamuudhi, kisha akamnyunyulia bastora akamwekea kichwani mwake, akamwambia nitakumaliza sasa hivi. Tayari kisha amwekea bastora. Angalia mwanamke alivyo, anamwambia hebu jaribu mkuone, subutu. Yule bwana akachukua pisto yake kaingiza mfukoni, kalia, asema ndo wanawake hawa watakuponza. Sasa huyu mtu ingekuwa wewe mwanaume ungenyosha mikono basi, lakini yeye hata hajali, kwa sababu pia wameumbwa udhaifu wao, hawawezi kufikiri mara mbili. Akiamua jambo hafikiri athari zake. Wewe ushahamaki, Tena wanasema mwanamke akiwa katika zile period sawa, si mkeo, wakeze mitume saa nyingine wanakuwaga hawako sawa na wakitoa maneno makali kwa mitume alayhi salatu wassalam. Nikutajie mambo manne. Jambo la mwanzo, mtambue mwanamke maumbile yake, mtambue mwanaume pia maumbile yake. Mwanaume ni mgumu sana kusamehe akiudhiwa. Mwanaume ni mgumu, tuna ugumu wa kusamehe, lakini ni wepesi kusahau. Mwanamume akikuta mkewe kamsaliti, lazima apige, lazima auwe, mara nyingine lazima aache, lakini ni mwepesi kusahau. Inawezekana anafanya kazi na mtu ambaye zamani alimchukulia mke wake, kisha sahau, washayaacha. Kwa hiyo mwanaume ni mgumu tu kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Hiyo nafuu. Ila mwanamke sasa mwepesi sana kusamehe. Mchunguze mkeo. Mke wako ukiona kwake meseji mbaya, kuna mtu mmoja bila kuchunguza aliona meseji imeingia kwa mkewe, sasa vipi leo tunatoka au hatutoki? Hivyo tu akamuuliza mke wake, huyu nani? Simjui. Na kuuliza huyu nani? Sielewi. Kampiga sana mkewe. Usiku kaamka kampiga tena mpaka akamuua mkewe. Ile message tu kashindwa kumsamehe. Mwingine alienda darsa, shekhe akamwambia leo tunasoma babu swab, uwe na subira inshallah. Kaenda nyumbani, alimwambia mkewe leo nalala kwa shekhe, lakini wakamaliza kusoma mapema, karudi kwake. Kufika chumbani kwake, kitandani mwake kaona watu wamejifunika shuka moja, wamekumbatiana kitandani mwake. Moja kwa moja akasema la, huyu mwanamke akansaliti huyu, sisamehe. Kaenda kubeba shoka. Alivyoenda kubeba shoka, kaenda kuchukua lile shoka store, anakuja kumuua mke wake na mume aliolala naye. Lakini akaona shoka zito, siwezi kukata mara moja, nikimkata mmoja mwingine atakimbia, ngoja niende kule jikoni nikachukue panga. He, kuingia jikoni kule anamkuta mkewe kalala chini kajikunyata. Ha, akashtuka, anamwamsha, mke wangu vipi? Ambia safi tu. He, he. Hai, hilo panga la nini? Ambia nilikuwa nakuja kukuchinja, umelala na mwanaume kule ndani. Nani wamelala chumbani? Akaambia mume wangu, ungekuwa yatima leo, babako na mamako wametoka kijijini, nimewaweka pale. Ambia subhanallah, nishakuwa yatima tena mimi. Mwanaume mgumu kusamehe, unasemaje mwenyewe? Lakini mwanamke mwepesi kusamehe. Ataona video zako chafu umetumiwa na mwanamke mwingine, atalia, utamwomba radhi, atakwisha. Itafikia hatua atakuona kabisa umemsaliti meseji za machafu. Utaona ataondoka kwao. Wewe ukifika utamwambia mke wangu, mimi nitapigia magoti ukoo mzima, anakusamehe. Kwa hiyo mwanamke mwepesi kusamehe, ila sasa mgumu sana kusahau, hasahau. Sasa mkeo kwa sababu hasahau, jitahidi usije ukamwekea action mbaya hata moja, ili uwe mume rafiki. Nisikilize kwa makini. Wanawake hawa, miongoni mwa sehemu ya mapenzi ni kutuamini. Mkeo akikuamini mshukuru, na ili akuamini katika mahusiano yako, jitahidi hata siku moja usimdanganye mkeo, hata kwa bahati mbaya, hata kama ule ukweli utamuuma kiasi gani, hata kama ule ukweli we utakugharimu, utakukosti kiasi gani, lakini jifunze kumwambia mkeo ukweli. Ukweli ni sehemu ya mapenzi. Wababa wengi hawaaminiwi na wake zao, na ukimwona mke hakuamini, ushatoka rohoni mwake tayari. Kuna wanawake wanaamini vibaya, hata aambiwe mumeo kafumaniwa gesti, anakataa, hawezi kuyafanya baba fulani, anakuamini. Jitahidi, al-amanatu izza, aendelee kukuamini. Huo uaminifu ukitoka, hata ufanye nini ya kuamini. Mwanamke mmoja siku moja ananiambia, Sheikh Othman, mimi mume wangu simuamini. Wallahi hata aniambie kumekucha siamini, labda mfungue dirisha nje, nikiona kumekucha sema kweli simuamini.
Na akiwa hakuamini, hakupendi, no, hakupendi tena. Imani. Mwanamke mwepesi kusamehe, mgumu kusahau. Umefanya action mbaya, umemuonesha limbikizo la wanawake, ujue havitotoka rohoni na ndo ushaharibu. Hili lijue. Sasa vipi utakuwa mume rafiki na yeye vipi atakuwa mke rafiki? Niongeze mawili mengine, pengine mengine baada ya sala. Mada hii pana na bado hata sijaingia. Ili uwe mume rafiki, sikiliza yafuatavyo. Kwanza kabisa, tambua madhaifu ya mkeo, lakini tambua mapungufu yako. Vitu viwili tofauti. Tambua madhaifu yake, tambua mapungufu yako, na yeye atambue madhaifu yako, lakini wewe tambua na yeye atambue mapungufu yake. Madhaifu, ukiyajua madhaifu ya mwenza wako, utapata kumstiri, atakupenda. Mfano, mkeo akatambua madhaifu yako wewe, hujui kusoma, mnataka kusafiri, mnaenda boda ya Kenya, unajua boda mambo ya kalamu ni mengi sana, basi haraka haraka ashike kalamu, aandike jina lako, akuandikie, akujazie, asisubiri mpaka watu wakuone uwezi, unatafuta msaada. Madhaifu ya wanawake ya wanaume kuoga, mtu anainuka jasho kali, hajui kupiga pasi. Basi ukimpata mwanamke anayejua madhaifu yako, unakuta anakuvalisha, anakufanya hivi. Madhaifu yako wewe, hujui Kiingereza, akiona sehemu za introduce na kuongea ongea, basi anaingia mbele mbele, anakugadi, automatically utampenda mpaka utasema huyu mdada ananijulia. Hili ametambua madhaifu yako apate kukustiri. Ili ndogo madhaifu yanaondoka, si hujui kusoma, ukisoma yashaondoka, ila kubwa zaidi, na yeye atambue mapungufu yake, atambue mapungufu yake. Na mapungufu ni kilema. Inawezekana mapungufu ya mkeo, pengine ana PID, ana joto vimbe, anatokwa na uchafu mwingi, anatokwa na harufu nyingi sehemu hizo, anakwapa kali. Haya itakiwa ayatambue yeye mwenyewe, kwa sababu akiyatambua wewe itakuwa rahisi kumvumilia. Hata tuje upande wako wewe, umetambua madhaifu ya mkeo, hajui kupika, kwa hiyo utakuwa unamstiri mstiri, unamfunika, hajui kusoma, lakini umetambua madhaifu yake. Ila kubwa zaidi, tambua wewe mapungufu yako. Mapungufu yako wewe ni baba, lakini kwa bahati mbaya pengine una jino bovu, unatoka harufu mbaya, hakuna mfano. Unajua ni ngumu sana mpenzi wako mkeo kukuchana live, baba fulani unanuka mdomo. Hili ni gumu sana, hata wewe huwezi kumwambia mkeo, mke wangu wewe hunifurahishi, ni gumu sana hili. Lakini wewe ukitambua haya mapungufu yako mwenyewe, utamsababisha yeye subira yake kuwa na mipaka. Utakuta kipindi unataka kukutana naye, unapiga mswaki, unajihami. Haya ni matatizo yako. Hasa wanaume wengi kwa sababu ya kuvuta sigareti. Anayevuta sigara kutana naye siku moja, utaomba ardhi ipasuke. Sasa huyu mpaka unafikiria akikutana na mkewe itakuwa, simaanishi wote wanaonuka sigara hivyo. Mtu anatumia sigara afu asafishe mdomo wake, na mke akikukabili, baba fulani kapige mswaki, wewe ugomvi wake, huna adabu wewe, nitakurudisha kwenu. Ni kweli unampa dhiki mtoto wa watu, huwezi kuwa mume rafiki. La mwisho, japo sitaliongea kwa ufasaha, ili umpate mke rafiki na mume rafiki, na ili ni gumu, jitahidi muwe na distance ya kuaminiana, muaminiane katika ndoa. Na hili ndio linaloleta shida. Wivu ni kitu muhimu na ndio Uislamu, lakini Allah hapendi mtu mwenye wivu bighairi mutaaddida. Wivu wako usivuke mpaka. Kuna watu wanavuka mpaka. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa anasema ana wivu, Mtume akamwambia wewe hunishindi mimi kwa wivu. Mitume wote, Sayyidina Daudi kana rajulan ghayura, walikuwa na wivu. Allah ana wivu. Mtume anasema inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu. Lakini wivu wako wewe ni mbaya, umevuka mipaka. Hasa wanaume, wivu umepitiliza sana mpaka mnafanya mauaji. Wivu ni kitu kibaya kikipitiliza. Uwe na distance, kwa sababu ukiwa huna kiasi cha wivu, Mara nyingine utakuwa unamwaibisha huyo mwenza wako, na si kumwaibisha, unaweza ukaua kwa sababu ya wivu. Wanasema hivi, kuna watu wana wivu, wale ambao wake zao wanafanya kazi, akitoka kazini Kariakoo anaambia we subiri hapo hapo, usibadilishe nguo. Ukibadilisha nguo antitalika, nishakupa talaka, twende nikakuchunguze kwanza. Ukanichunguze nini mimi? Akifika pale atatolewa nguo zote, atachunguzwa, sasa uko salama, kabadilishe nguo. Huyu hawezi kukupenda huyu. Unaniona mimi kama mnyama mimi? Mtu utamkuta akienda kazini anawekewa bodaboda wamfuatilie. Utakuta we mzee unaenda, kila ukienda ukiangalia nyuma kuna pikipiki inakufuatilia. Ukisimama sehemu yenyewe inasimama. Ukiingia sehemu tu simu inapigwa nyumbani. Hatumuelewi mzee. Hapa alipoingia hatuelewi, mtu anakuwa na pressure. Haya mambo ya kutokuaminiana wanasema yalianza Europe huko, mpaka wakatengeneza kipimo ambacho hichi kipimo kinaingizwa huko kwa mwanamke, kinasoma siku za mwisho watu kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu akisafiri anaondoka zake, akirudi nyumbani, haya baba za safari kwema, nikuwekee maji ya kuoga, lete kwanza kale ka kipimo tusome kwanza alama za nyakati, kinawekwa kinapimwa, kipo shwari. Angalia mtu mmoja anafanya kazi zake huko, kasafiri mwezi mwaka mzima, anamwambia mke wake usinyoe, nikukute hujanyoa, sijui nywele za wapi wala za wapi, usinyoe, kwa sababu ukinyoa itakuwa vigumu kugundua, lakini usiponyoa nitagundua mwizi aloingia katika hili shamba. Sasa mtu anabakia mchafu. Mtume katukataza kukaa na nywele hizi. Inshallah tutaomba dakika za dharura baada ya sala kukamilisha maudhui hii. Tunamwomba Mungu azitie ndoa zetu ziwe na furaha. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Barakallahu li wa lakum alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، Wa ala ummihima az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nasi al-mutahharain min ad-danasi wal-arjas Abi Ammarata al-Hamzata wa bil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhata al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa 'Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.